Na mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu hujachelewa bado. Bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini kisha gusa alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa umeungana nasi moja kwa moja katika ulimwengu wa burudani, matukio na mambo mbalimbali. Nadhani ni wengi tunafahamu kwamba WCB ni wakubwa kwa Konde Music Worldwide. Twende mbele turudi nyuma, hapo ubishi lazima tuweke pembeni. Si kwa namna ambavyo unafikiria, na maanisha kwamba WCB ilitangulia kuzaliwa kabla ya Konde Music Worldwide. Lakini pia ni ukweli usiopingika kwamba Konde Music Worldwide, ingawa ni watoto wa WCB, wanakuja kuwatisha na kuwakimbiza kupita kawaida WCB. Huu ni uhalisia. Habari ya nani kamzidi mwenzie, hiyo nawaachia ninyi ambao mko busy na timu zenu. Lakini hapa nakuja kwenye logic zaidi kwamba tukija katika kipindi ambacho Konde Music Worldwide imeanzishwa na harakati ambazo zimekuwa zikifanyika ni kubwa zaidi kuliko kipindi ambacho WCB ilikuwepo. Ni maanisha kwamba kipindi ambacho Harmonize amechukua into control, of course amekuwa na nguvu kubwa sana na nafasi kubwa mno ya kuwafanya vijana wake, lakini hata yeye mwenyewe kwenda mbali zaidi, nikimaanisha kimataifa zaidi. Lakini jambo mojawapo ambalo linakuja kutudhihirishia kwamba Konde Music Worldwide ni wakubwa kwa sasa na wanaenda mbali zaidi ni juu ya mirabaha iliyokuwa ikitolewa usiku wa kuamkia leo. Najua kabisa Konde Music Worldwide wameshika nafasi ya tatu pale ya kwa wasanii wa Bongo Flava, ambako msanii Ibra amewakilisha vema zaidi. Kumekuwa na malalamiko mengi sana ya WCB wakidai hawajatendewa haki na mambo mengine kama hayo hapo, wengine wakisema haikuwa sahihi kwa wao kutokuwepo kabisa, japo sababu nyingi zilitolewa kwamba si kwamba hawapo kabisa, ila wengine bado zimehifadhiwa. Lakini kufuatia hilo, waziri mwenye dhamana, waziri wa sanaa, tamaduni na michezo, alizungumza wazi kwamba katika kipindi chake tuzo hizi zinarudi na mirabaha imeanza kutolewa kwa wasanii, lakini hakutokuwa na tuzo ya mchongo ya namna yoyote ile. Kwa hiyo haya malalamishi na maana kuna umuhimu wa kuiacha mara moja. Sasa unajua ni nini ambacho wamepanga WCB kukifanya na kwa nini wanatoa heshima kwa Konde Music Worldwide? Kwa nini watu wanasema akili itawakaa saizi WCB? Hebu ngoja kwanza tumsikilize waziri, then nitarudi kwako.
Napenda niwathibitishie kuwa katika kipindi changu hakutakuwa na tuzo za michongo. Katika kipindi changu kwa wizara hii hakutakuwa na tuzo za michongo. Nitahakikisha michakato yote inafanyika kwa uwazi ili haki ipatikane. Zile nyimbo na kumbukizi za Solo Thang sitaki tena nisisikie kipindi hiki. Kwa hiyo hakutakuwa na tuzo za michongo. Kila mmoja afanye kazi kwa uweledi, na tumeambiwa hapa rushwa tusisikie katika.
Yes, hiyo ni sauti ya waziri wa sanaa, Wizara ya Sanaa Tanzania, ambaye katika kipindi chake amesema hatokuwa na tuzo za michongo. Huyo ni Mheshimiwa Mchengerwa, ambaye pia anasimamia wizara ambayo inawahusisha BASATA, inawahusisha na COSOTA kwa ujumla, ambao wana deal na utamaduni wetu. Hapa kuna watu wanajiuliza ni kwa nini amesema zile nyimbo za kina Solo Thang naomba nisizisikie tena. Ni katika kipindi ambacho kulikuwa na uvumi kwamba ile tuzo ambayo ilitolewa kipindi hicho walistahili hawa watu. Kulikuwepo na Professor J, kulikuwepo na Solo Thang ama Ulama, lakini kulikuwa na Afande Sele, kwamba ile tuzo haikutolewa kwa haki, haikufuata vigezo, jambo ambalo Afande Sele alitumia busara zaidi kwa sababu ilikuwa ni beef nzito sana. Akawakusanya ndugu zake na kuja na ngoma ambayo inaitwa Mtazamo, ngoma bora mpaka sasa, ni ngoma bora ya hip hop kabisa.
Afande ametumia njia hii kwa ajili ya kusolve beef kati yake yeye pamoja na ndugu zake ambao anaamini kabisa nao wana uwezo mkubwa juu ya namna ambavyo walistahili kuheshimika. Sasa vipi kuhusu upande wa WCB na Konde Music Worldwide? Je, kila mmoja amegundua ukubwa mwenzie na yuko tayari katika kukaa meza moja ili kuthibitisha kwamba fulani nimeshajua sasa wewe ni mkubwa kwangu, hakuna namna, au ndo bado tutaendelea kuvimbishana na kutishana kila uchao? Jambo la msingi ambalo naliona hapa ni kurudi katika kauli ile ambayo alizungumza Harmonize kwamba haoni haja ya kufanyiana beef kwa wasanii wa ndani ya nchi kwa sasa, kwa sababu lengo kubwa ni kuipeperusha bendera ya Tanzania. Hivyo tunatakiwa kwenda mbali zaidi, tunatakiwa kwenda nje ya mipaka ya Tanzania. Wenzetu huko nje huenda wakawa wanatucheka kwa kutokuwa na umoja, lakini pia kwa kutokuwa na tuseme tuzo kubwa duniani, wakati tuna wasanii wakubwa na wenye majina makubwa kabisa. Anasema kusimama peke yangu, na mnukuu Harmonize, anasema ni ngumu, na hii nimeiona mara baada ya kwenda kufanya tour Marekani, kwamba tunaweza tukawa na majina makubwa sana ndani ya nchi, lakini tukifika katika nchi za wenzetu hakuna anayetutambua. Kwa nini kusiwe na umoja kama alivyozungumza? Lakini je, unadhani tatizo liko wapi? Ni kwa wasanii wenyewe au nguvu ya sisi mashabiki ambao tunafuatilia muziki wao, tunachangia kwa wao kukuza zaidi bifu za namna hii? Wewe unadhani kipi kinaweza kikafanyika na kuwaleta hawa watu pamoja? Lakini sambamba na hilo, Harmonize amekuwa akiendelea pia kufanya vizuri na anaendelea kupromo nyimbo zake. Kwa mfano ana nyimbo ambazo tayari zimeshatolewa na ni heshima kubwa kwa upande wake. Of course Konde Music Worldwide, ndugu ambao wako chini yake wanaonyesha support, lakini wanaonyesha heshima. Kwa mfano Chidi tangu jana ameachia nyimbo yake, video ya nyimbo inaitwa Ndoa. Ameonyesha how he respect the brother na amedhihirisha kabisa hilo swala katika comment yake, moja kati ya majibu ya comments ambazo aliziweka Harmonize pale chini. So hii inakuja kutuonyesha ni kwa namna gani ule umoja kati yao unarudi kwa nguvu na hupo bond ya kufanya kazi inakuwa na nguvu zaidi. The same applies kwa WCB. Japo kuna mpasuko na story nyingi sana zinazozungumziwa kuhusu kuondoka kwa Rayvanny, lakini bado tunaona nao wanaendelea kupush kazi zao, nguvu inazidi kwenda, na ni moja kati ya vitu vya msingi sana ambavyo wasanii wanatakiwa kuvizingatia, kwa sababu haijalishi tunashindana kwa namna gani, tushindane kimuziki. Na hili jambo alishawahi kulisema hata Diamond Platnumz kipindi ambacho Harmonize na Rayvanny wamefikishana hatua mbaya mpaka kufikishana katika vituo vya polisi. Alisema mimi na Alikiba tunashindana kwenye upande wa music, haijawahi kufikia hatua huyu kamshtaki huyu, na mimi ukimzingua Ali alafu niko nje ya nchi lazima nikumind. So hii inaonyesha ni kwa namna gani mioyo iko tayari kwa hawa watu kuungana, lakini tunakwama wapi? Kwa nini tusipeleke Bongo Flava yetu mbele zaidi? Huenda huko ukawa na mawazo mazuri zaidi. Dondosha comment yako hapo ndugu mpenzi mtazamaji, nami nitajibu moja kwa moja. Mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa Hatua TV, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu pamoja na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Gusa kwenye maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha gusa kengele, bonyeza all notification. Hatua TV with you everywhere.